Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mratibu.
Jambo sana ndugu yangu.
Tunajua wewe ni kordo wa watembeza pikipiki, inaitwa association gani kwa tungetaka kujua?
Hii inaita Association CTNPP Lauda.
Kwa urefu unamaanisha nini?
Inamaanisha muungano wa motari kwa kusaidia wa motari.
Asante kabisa. Sasa tukitaka kujua association imeanza tumika tangu wakati gani?
Association imeanza kutumika tangu mwaka wa 2018.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Na kwa sasa imeshakuwa na wanamemba wangapi kwa kuhesabu tu hesabu za karibu?
Tuna wanamemba wengi sana, zaidi hata ya 2000 person. Ndiyo.
Asante sana kabisa. Tutaka kujua katika kazi yenu hii ya waendesha pikipiki, je, ni magumu yapi ambayo mnazidi kuyapata kwenye association yenu magumu zaidi ya yale ambayo yanazidi kuwatatiza barabarani na wengine kama wakuu viongozi ama serikali, ni aje ambayo wanapata magumu?
Ndio, sisi waendesha pikipiki kama viongozi waendesha pikipiki tunaweza kulalamika kwa serikali kwa sababu unajikuta mtu anauza moto ya mwezi mmoja, yani barabara. Tungeomba serikali tusaidie kwa kutusaidia kwa sababu ya barabara inaharibika sana, kwa sababu unajikuta moto ya mwezi mmoja inakuwa sasa vile moto ya miezi 8, na kuna zingine territoire au vile zingine katika mji wa province zingine Bukavu, Goma, Kalemi, Lubumbashi, unakuta mtu anauza moto ya mwezi moja, unakuta moto ingali ya mpya, lakini hapa ukiuza moto ya mwezi mmoja unakuta moto ishakuwa yani imesambuka sana. Yani moto haiwezi fikiria kufanya hata miezi 3 inatembea vizuri, hapana. Yani mazingira ya barabara hairuhusu kwa motari kufanya kazi vizuri.
Asante. Sasa mazingira kwanza ya barabara, je, hakuna wengine matatizo ambayo wanapata wale watembeza pikipiki kwa usumbufu wa vyombo vya sheria ama aje?
Masumbufu haiwezi kukosekana kwa sababu tuna usumbufu wingi. Tunasema kwamba wamotari wanapata tatizo nyingi sana. Kwanza, tatizo la kwanza ni kusema kwamba serikali inatuambia tuuze dokima, lakini inatupashia mfano ya Burundi kwa sababu hakuna mtu anaweza endesha chombo barabarani, gari, moto au ingine vitu tofauti tofauti kutembea kwenye petroli. Lakini sasa wanasema kwamba Burundi watu wanauza dokima. Sasa na tunauliza hivi, sisi tutauza dokima je? Wakazi sisi hatuna barabara, na kitu kinaweza kutufanya sisi tuuze vikaratasi vya serikali au madokima ya moto au ya gari ni barabara ndio naweza kutusekonde, inatupuse tuseme kama tuuze dokima, lakini tutauza dokima je na wakati barabara yenyewe iko tu yani zagara zagara, yani barabara haijengewe. Tunaomba serikali ijenge barabara, ijapokuwa ndio tutauza dokima, lakini kusema tuuze dokima wanakuwa tu mabitu ya nguvu nguvu tu. Hapana, tuombi serikali yetu haiko kitu cha nguvu nguvu, tunaomba kitu watengeneze barabara, wasikompare Bukavu wakompare na Kalemi na Burundi kama njo Uvira. Hapana, Uvira kama bato bauzi dokima na bato wanajiravolte kusema batauza dokima parce que tunajua kama barabara iko hovyo. Unajikuta moto ya miezi 3 nafanana kuwa moto ya mwaka mzima na moto ingali ya mupi. Ukiangalia moto za mingi hapa, tunaona kama zina vitambulisho. Unamwambia motaro msensibilize uende uzie serikali dokima, nakwambia maana sitauzia serikali dokima kwa sababu serikali haijikamati nafasi yake, haitusaidii kitu. Inalomba itengeneze barabara ndio sisi waendesha gari, waendesha pikipiki tutauza document.
Sasa na kuhusu swali lingine tutaka kujua, kwa siku hizi watu raia wamelalamikia kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta ama karibira. Je, kwa upande wenu hiyo haileti magumu katika kazi yenu hii ya kutembeza mapikipiki?
Mbo, unajua kwamba tangu vita imeanza risi ndio sababu mafuta imepanda bei sana, na ijapokuwa serikali ya Kongo imepandisha taxe sana ku province national, kwa sababu wale wa baro wanauzaka petroli, wale wa manajeri sehemu wanaenda uza petroli, petroli imepanda sana, ndio sababu wamepandisha mafuta sana, na sisi waendesha pikipiki tumeamua tupandishe bei kwa sababu serikali imepandisha, na pia sisi tunaendelea kupandisha bei kwa sababu unajikuta hapa kulikuwa natoka naenda Kiliba 1500 francs, kutoka hapa na Sange ni 2000 francs.
Kutoka hapa na Luvungi ilikuwa 3000 francs. Kutoka hapa na Kamanyola ilikuwa 6000 francs. Mais kwa sasa hivi kwenda Kamanyola ni 10,000 francs. Kutoka hapa na Kiliba ni 2500. Kutoka hapa na Runingu 3000 francs. Sange 4000. Luvungi 7000. Ndio sababu umeona kwamba sisi tumepandisha bei kwa kufuatana na serikali. Serikali imepandisha bei na ndio sababu sisi tumepandisha bei. Serikali ikishusha bei na sisi waendesha pikipiki, madereva wa magari watashusha bei. Ndio sababu tumepandisha bei.
Asante kwa kuenda kwanza mbele kadogo, tutaka kujua jina lako kwanza tupate kuendelea mengi.
Mimi naitwa jina la Shukuru Mastaki, jina maarufu naitwa Coordinateur Sauzi.
Asante. Kuna mengine ambayo tutaka kujua kuhusu hii nafasi ambayo mnaikalia hapa. Tutaka kujua inaanzia wapi parking yenu na inapatikana veni gani, kwa sababu hapa tuko katika mji wa Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Inapatikana nafasi gani ili watazamaji wapate kujua?
Ndio, unajua kwamba hii siyo parking, ni sehemu ambao watu wamejisaidia na serikali ya Kongo wakati ilikuwa nagawanya manafasi za kufanyia biashara haikujitayarisha kwa kuacha nafasi viwanda vya parking na viwanda vya soko. Samahani kwa kusema soko kwa sababu soko kumaba soko. Ndio sababu umeona kwamba watu tunasema kwamba ni kujikwese. Ha? Yaani tunaishi na watu wenye madepo zao za manguo vizuri na tunatengeneza hapa mazingira mazuri, ndio sababu tunaishi hapa tunafanya kazi, lakini serikali ijiandae ne tufanyie mapasho ya sisi Wakongomani kwa kuuza vitambulisho ili tutayarishe sehemu ambayo tunaweza kuwa tunatia parking. Kama kwa mfano ile sehemu walitia wasoda, haikuwa nafasi ya kupashia wasoda, ilikuwa nafasi ya kusema parking zote za vile ya Uvira ziende ziikale pale. Lakini kwa sababu unajua wewe mwenyewe shida za Kongo, kwa sababu Kongo ina matatizo mengi sana, na tujui nani anaweza kutatua shida za Kongo, kwa sababu ndio sababu nakwambia hivi, hii ni parking ambayo mimi nimeangalia, mimi ndio Sauzi. Ukiangalia hapa kulikuwa kuipata hii parking, nimefanya kazi ya jitihada sana na nimejitoa mwanga kwa kuwa hapa. Na sisi watu wengi wanapita hapa wanasema ile parking wale wa vijana waliipata aje? Hapana, sio kuipata, tumeipata aje. Ni kwamba mtu akikuwa ametembea na karudia nyumbani kwao, anafikiria kwamba kuleta mawazo mazuri ya kusaidia nchi yao na mgini wao. Ndio sababu watu wanasema kwa nini nakaa pale? Sasa nimeleta mawazo yangu. Si unajua kama mimi ni visionnaire, nimeleta kwanza mambo ya kujenga soko. Nimeona soko Mulongo amebeba, nimeanza tena kufikiria kufanya hii kazi ya kimotari. Na ndio sababu unaona motari wanaishi hapa. Sisi tunafanya uchunguzi wa kuangalia pikipiki ambayo inaweza kuibiwa. Tunaangalia pikipiki ambayo haiko registre na tunaendelea kusensibiliser wa motari kukuambia kwamba serikali inawahitaji kwenda kuwauzia document kwa sababu ili ya kuandaa maisha yenu ili mkue vizuri sana. Naweza kuonesha mpaka, tutembee kidogo nikuoneshe mpaka ya parking. Ona hii parking.
Ndio.
Tunafanya mazingira mazuri hapa. Lakini baada ya kufanya mazingira mazuri tunaona jinsi vitu vinaelekea hapa. Ndio wakati unasema na mtu anamwanga uchafu, hafanyi mazingira.
Ndio.
So unaona kwamba pale wanafanya mazingira mazuri pale. Sasa mimi nitakuuliza kwamba hii uchafu iko hapa na hapa wamefanya mazingira mazuri. Wewe umeona kwa macho yako imaanisha nini?
Inamaanisha kwa nafasi ambayo umeacha tu uchafu.
Sawa. Lakini sasa umejikuta kwamba sisi tunafanya mazingira hapa mazuri sana. Tunamwagia maji, tumetoa uchafu, lakini kwa muda huu sikuwa hapa, nilikuwa safarini kwenda kutafuta moto ambayo ilikuwa naibiwa. Na parking imeanzia hapa na baza ya we parking imeishia kwenye Avenue Kale.
Ndio.
Yaani Avenue Mulongwe na Avenue Kale. Na pia ingine parking ya magari inaanzia hapa mu Avenue Mulongwe mpaka pale Kukilalo. Yaani hii sehemu yote ya ngambo ya juu, ngambo ya chini ni sehemu ya Association CTNPP labda ndio inahusika kuangalia hii sehemu. Na kutaka kuambia watu, unakuta kuna wamotare wengi hawajui sheria ya kikazi.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunaendelea kuambia serikali tusaidie, kwa sababu unakuta washoferi wengi wamevaa vibaya, lakini tunaendelea kuambia kwamba shoferi anapaswa kujistiri vizuri, avae viatu ya kufunga miguu ili kwa kuandaa maisha yake, ili kusitiri maisha ya mteja, kwa sababu hata mapapa yanaweza kuleta riske kwa kufanyisha aksida.
Na tumeendelea ni kuonesha mwisho wa parking yetu, kwa sababu tunaona pikipiki kwa ambazo zinakaa hapa zinafanya kazi nyingi sana, na sisi tumetaka kuambia serikali, tumesikia kwamba
Ndio.
assurance tukataa isingie barabara, kwa sababu ina haki ya kuingia kwenye barabarani kufanya kazi zao. Lakini cha ajabu ni kusema hivi, sisi wa motari hatukatai kuambia serikali isifanye kazi.
Ndio. Ndio, kwa kuitia assurance.
Hapana. Kwa kutia assurance ni kusema hivi, kivipi watatia assurance barabarani na wakati barabara imeharibika? Na wanaleta mafikirio kusema kwamba sisi tunataka tuuze document wakati hawa watengenezi barabara. Sasa wanatuambia assurance haina uwezo wa kujenga barabara, na tunajua serikali assurance inalipa tax kuleta. Na mimi nitaka kujiuliza hivi, mimi ningeuliza wakubwa wa nchi hii, kosa gani watu wa Uvira walifanya kwa kutujengea barabara ili sisi watu wa Uvira twende tujirekebishe, tujue kosa yetu iko wapi kwa kutokujengea nini barabara. Na ijapokuwa tunasema kama mimi kiongozi wa waendesha pikipiki na mawazo yangu nimefikiri kwamba wamesema tarehe 17 wataingiza assurance hapa kwa kufanya kazi, lakini ningewaambia kwamba assurance tuikatai, lakini assurance haitusaidii kitu, haisaidii wa motare kitu. Na kusema tuuze assurance, wakitengeneza barabara tutauza dokima bila fujo. Yaani barabara unaona moto zinazeeka za mwezi, unaona hii moto iko hapa ya mwezi, mwanakuta moto shazeeka na kwa ya miezi 3 4. Na kusema kwamba sisi hatukubaliani na assurance kwa kuuza dokima. Mimi mmoja wa waendesha pikipiki kama kiongozi wa jimboni ya kusini, ni kusema kwamba sisi hatuko tayari kwa kuuza dokima kwa sababu barabara yenyewe haifai.
Ndio, asante. Na tutaka kujua yengine madhara ambayo magumu ambayo mnayapata vile vile katika kiafya, kwa sababu kazi yenu inaomba naona mnatumia katika barabara, angalau hata kama hawajajenga barabara kuna vumbi na ile vumbi huwa inaleta madhara ya kiafya. Je, mnaonaje kuhusu hayo?
Sasa unahusu, unajua kwamba nimekuambia kwamba motare wengi hawazai tena watoto wawili. Kuna motare wanashindwa kuzaa na wabibi zao. Ha?
Ndio.
Yaani kuna vitu fulani katika nyumba ya mwendesha pikipiki ndani ya chumba anashindwa kwa sababu barabara imezungua watu. Na kuna wengi wamegonjwa magonjwa isipowezekana kwa sababu ya hii barabara. Na nchi gani unaweza kuwa mtu anaishi hivi? Mimi nimekuuliza na wewe swali.
Ndio.
Nchi gani umetembea Burundi? Unatupa example ya kusema kwa Rwanda watu wanauza document. Sasa unatupa mfano wa Rwanda na Burundi. Burundi imeeneza vitambulisho na imeeneza condition ya nchi. Lakini sisi hatuenezi condition. Ndio sababu nimekuambia wamotare wanagonjwa wengi. Unasikia kisi wanakoa koa hapa. Wanagonjwa kwa sababu vumbi iko mingi sana. Unaona hata hii depo hapa. Lakini zingine hicho ukutana vumbi hapa depo. Unakutana wanafanya cement, huyu mwenye hapa anajenga hapa, anasaidia serikali. Ni serikali ndio inaweza kuanza, kisha sisi wa raia na sisi tujitahidi kufanya nini? Kuendelesha mboreji wa kazi wa nchi na kufanikisha maendeleo hapa vijijini kwetu. Ni sio vijijini, hii ni vile tena. Lakini kwa sababu serikali imetufanya kwamba sijui nisemaje, cha kulalamika sana ni kuambia assurance hatujakubaliana kuingia barabarani. Hapana, hatujakubaliana. Assurance tuambie kazi gani inafanya barabarani, dokima tunauza inasaidia nini? Wakituambia sisi tunaweza kukubaliana, na kama wanafikiria kwenda kuongea na zingine maassociation zile wanajiita wale wa njoo walikuwa wa kwanza, aseme nitaongea na association fulani njoo ilikuwa kubwa hii, lakini zingine zote siwezi kuhusikana nazo kwa sababu hazina sauti. Mimi kama vile kiongozi waendesha pikipiki bondeni mwa mto Ruzizi, Fizi, Shabunda, Mwenga na hapa Uvira, nimesema kwamba kukamata hii kazi nimejitoa maisha yangu kwa ajili ya wamotari, na assurance haiwezi ingia kabla hatujakubaliana. Tukikubaliana na assurance, ndio sababu ndakuita tena ni fair kuambia wamotari kama kila kitu kiko sawa. Lakini sasa hivi hatutafanya, assurance haitaingia barabara, na wakati mi example yao barabara imeharibika. Sisi hatufanyi hiyo kazi. Kama watafunga moto za Uvira na Fizi, lakini moto za Plaine sisi hatukubaliani nazo. Na kuambia Aja wa leta wa Transcom. Sisi hatukatai Transcom isifanye kazi, kwa sababu wanasema mimi Sauzie na katala Transcom isifanye kazi. Hapana, mimi sikatai, ila Transcom ifanye kazi ambayo inahitajika kufanya. Na kama Transcom inasema leo tutaingia mubouclage, inaweza fanya bouclage. Na kama Transcom ikifunga mtu, ifunge mtu, lakini sifanye kama vile tunasema 13. Inaambia motare huyu nipe 2000 3000, anamwacha kisha nafunga huyu. Hiyo ni tatizo. Hiyo ni tatizo. Ndio tatizo umeona imetokea hapa siku ya kwanza. Kuna watu ambao wamekamatiwa na Transcom. Lakini kuna wengine wameachiliwa mbele ya Transcom kwa pesa kidogo tu amemwacha. Sasa ule mwingine akaona kama huyu ameachiwa, atakasirika. Na ndio vita vinaanza hapa. Lakini ukisema kwamba mimi nakuja kufunga moto, sitaki rushwa, unachukua. Lakini nimesema hivi, sisi hatuuzi dokima wakati barabara inaharibika. Kuja si, angalia barabara.
Tunaona baba.
Si barabara hii?
Ndio.
Sasa niambie faida ya kujenga barabara, ya kuuza document. Mimi nimekuuliza. Unaona ile gari pale? Gari imesambuka kwa sababu barabara ni mbaya. Hatuuzi dokima wakati serikali yetu kamati nafasi yake. Serikali ndio baba yetu. Na ukazaa mtoto na mtupa, unafikiria kwamba kuna siku atakusaidia? Nimekuuliza sasa swali na huyu. Umezaa mtoto kwamba kuna siku atakuja kusaidia katika uzee wako. Sasa serikali ya Kongo haikutuandaa. Na ndio sababu tumesema kwamba tuwezi uza vitambulisho vya waendesha pikipiki au hata magari, kwa sababu hata wenyewe hawashiki sheria za nchi. Watengeneze. Ndio sababu nimesema kama kuna kosa sisi watu wa Uvira tumefanya, serikali ya Kongo kwa kutujengea barabara ituambie ili tujikosoe, watujengee barabara. Kwa sababu pesa zinatoka nyingi hapa Uvira inaendelea. Sasa zinaenda wapi? Kisha hao wanafikiria tu wanaenda wanakamata wa president wengine wa masosia.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.